Karibu.
Unafanya nini na mtoto wangu we mzee?
Linda na Fiona. What a pleasant surprise.
Nimekuuliza. Unafanya nini na mtoto wangu hapo ofisini kwako?
Si kwanza tungesalimiana, kisha mniambie ni kwa nini mmekuja kunitembelea leo.
Mimi sitaki kukaa wala sina haja na salamu zako. Haja yangu ni kuja kuokoa mtoto wangu kutoka kwa mikono yako.
Linda, can you explain to me what she is talking about?
Umemsikia vizuri. Fiona anataka uachane na mtoto wake. Usipofanya hivyo tutakuitia polisi.
Mtoto yupi?
Wacha kujifanya hujui kwamba Vanessa ni mtoto wangu.
Vanessa. Huyu Vanessa ananifanyia kazi hapa? Wacha uongo wewe.
Stop pretending, you old rapist.
Wewe Fiona, kuwa na heshima. This is my office. You cannot come here and start talking to me like that. I can ask my security to throw you out. Have some respect.
You raped me some years ago. And I can call the police to arrest you if you doesn't show me some respect.
Fiona, what is your problem? Shida yako ni nini? Why can't you go on with your life instead of wasting your emotions on ancient history? It will not help you.
Vanessa is my daughter, a product of your rape. You cannot run away from that.
Nakuuliza, hii makelele yote ni ya nini?
I don't want you to mess up with her anymore. Nataka Vanessa waache kufanya kazi kwa hii kampuni yako mara moja.